Kwa upande wa upimaji wa kidato cha pili, takwimu za ufaulu zinaonyesha kuwa upimaji wa kidato cha pili, jumla ya watahiniwa 555,857 sawa na asilimia 92.32 kati ya watahiniwa 602,107 wenye matokeo ya upimaji wamepata ujuzi na maarifa ya kuwawezesha kuendelea na kidato cha tatu, ambapo wasichana wako 300,492 na wavulana wako 255,365. Mwaka wa 2020 ni wanafunzi 550,979 sawa na asilimia 91.61 walipata alama hizi za kuwawezesha kuendelea na kidato cha tatu. Hivyo ufaulu wa kidato cha pili umepanda kwa asilimia 0.71 ukilinganishwa na ufaulu wa mwaka wa 2022. Mchanganuo wa ufaulu kimasomo, takwimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wamefanya vizuri katika masomo ya civics, geography, Kiswahili, English language, biology na bookkeeping, ambapo ufaulu wa masomo haya uko juu ya wastani wa kati ya asilimia 51.98 na asilimia 95.21. Aidha, takwimu za matokeo katika ufaulu wa masomo zinaonyesha wanafunzi hawakufanya vizuri katika masomo ya historia, physics, chemistry, basic mathematics na commerce, ambapo ufaulu wake uko chini ya wastani wa kati ya asilimia 19.52 na asilimia 49.77. Mchanganuo wa ufaulu katika masomo ya msingi mtaona kwenye jedwali la 5 lililoambatanishwa na taarifa hii.